Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa na mimi nichangie katika wizara yetu hii ya ardhi ambayo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Na kwa muktadha huo naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa pamoja na naibu wake kwa utendaji mzuri. Na kimsingi tumemwona Mheshimiwa Waziri akipambana sana kuhakikisha ana overhaul na kuleta mabadiliko na maendeleo katika sekta hii, ikiwa ni pamoja na kuondoa migogoro, kutenda haki. Na niendelee kumpa moyo kwamba aendelee kuchapa kazi. Kikubwa tu ni kwamba watendaji walioko chini yake hasa kule kwenye maeneo ya wilaya ndio kunakotakiwa kuboresha na kumulika hasa. Nimpongeze pia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye tunaona kazi yake kwenye maeneo mengi, kwenye ardhi, kwenye utendaji haki, utoaji haki. Anapambana kuhakikisha Watanzania wanaishi katika maisha ya haki, katika kutendeana haki. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo machache leo, na kubwa katika uchangiaji wangu nataka nizungumzie kwenye upande wa kupata haki, hati miliki za ardhi, na hasa hasa ule uaminifu wa watumishi wetu hasa katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, ninatoa ushauri sana hapa kwa watendaji wa ardhi. Nampa Mheshimiwa Waziri aangalie idara ya ardhi katika jiji la Dodoma kuna matatizo makubwa. Ndio chanzo cha migogoro ambayo wananchi wanakosa haki zao, wananyang'anywa ardhi zao kwa ushirikiano wa, yani ni usimamizi wa watendaji wale wa ardhi, wataalamu wanashiriki moja kwa moja kuwanyang'anya wananchi maeneo, na wao wanajigeuza kuwa wanasheria, wanajigeuza kuwa ni madalali. Sasa hili jambo linakera. Wananchi wanakwenda na genuine cases, lakini haziendi mpaka mwisho, ni danadana tupu. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri amulike sana eneo hili, linakuchafua na linachafua kabisa taswira hata ya Mheshimiwa Rais ambaye amesimama kuhakikisha wananchi wanatendewa haki. Na wananchi wengi wanakuwa ni wanyonge, na mnafahamu mambo haya ya ardhi yanahusisha hata pia kutoa fedha kwa maana ya kulipia na nini, hasa kwenye maeneo ya kumilikishwa. Sasa mwananchi mnyonge anapokuwa hana uwezo aangaliwe, lakini hawa watu wetu wa ardhi wanapoona mwananchi hana uwezo, wanampiga danadana, mwisho wanammilikisha mtu mwingine au wananyang'anywa kabisa. Ninazo cases Mheshimiwa Spika, zaidi ya cases 3. Sitaki kutaja watu majina hapa. Mheshimiwa Waziri, nitakuletea hayo majina. Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako nitampa Mheshimiwa Waziri hizi cases ili azifanyie kazi, aangalie. Mwananchi anakuwa kama digidigi kwenye nchi yake, ili sio sawa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, eneo hili ulitazame kwa karibu, tuhakikishe. Ulijaribu, kuna wakati hapa jiji la Dodoma watumishi waliondolewa zaidi ya watumishi 90, lakini vile vimelea bado vipo, havijaisha. Na kuomba sana usogelee hili eneo, usilitazame tu juu juu. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu haya mabaraza ya ardhi ya wilaya pamoja na yale ya kata. Mabaraza ya ardhi mengi hayana wenye viti. Unakuta mwenyekiti mmoja anahudumia wilaya 3 au 2. Sasa ile mzigo ni mkubwa, na mnafahamu maeneo haya ya ardhi migogoro inaanzia kwenye vijiji uende kwenye kata. Sasa ukichanganya wilaya 3 mwenyekiti mmoja inakuwa ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, eneo hili wenye viti wa ardhi waajiriwe ili waweze kufanya kazi ya kutoa haki kwa wananchi wetu. Lakini hapo hapo kwenye mabaraza ya kata, mabaraza ya kata tumeyang'oa meno kwa kusema wao washauri tu. Sasa wanabaki kushauri mambo ambayo wakati mwingine yangehitajika kufanyiwa maamuzi ili mwananchi apate haki, lakini wanaambiwa wanashauri, na wanaposhauri huku juu hakuna, tunasema hakuna wenye viti wa Wa mabaraza ya ardhi ya wilaya. Kwa hiyo maamuzi yanakuwa hayafanyiki, wananchi wanabaki na malalamiko bila kutatuliwa kero zao na kupatiwa haki zao. Kwa hili nalo ni shauri Mheshimiwa Waziri alitazame kwa karibu ili kuhakikisha wenye viti wa mabaraza ya ardhi kila wilaya wanapatikana. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu kupima maeneo kwenye miji yetu midogo. Mji wetu wa Ilongero ndio tunasema ni makao makuu ya halmashauri, lakini nimeona juhudi nzuri zinafanyika pale kupima maeneo, lakini ni eneo dogo sana. Maeneo mengi ya wananchi hayajapimwa na kuhiki.